A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao wateremkia wao utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na huwafunika wao rehma, wa hufathum almalaika, na malaika huwazunguka, wa dhakarahum Allahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwataja mbele ya wale walioko mbele yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa uwepo wetu hapa ni katika watakaopata faida hizo, Allahumma amin. Tunaendelea na Surat Al-Anbiya, tuko aya ambazo kwamba zinazungumzia visa vya mitume kuanzia Nabii Allah Ibrahim, Lut, Nuh na tumeingia Daudi na mtoto wake Suleiman. Bila shaka inaweza kupita katika akili ya mwanadamu akajiuliza uwepo wa wingi wa visa katika Qur'an, pamoja na kwamba Qur'an asasan kwamba imekuja litashri', kwamba imekuja kwa ajili ya kuleta sheria. Ndivyo hivyo, kitabu hiki ni sheria, desturi, ndio katiba yetu, ndio mwongozo wetu. Kwa nini vimekuja visa vingi? Tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa la msingi, madam hivyo ndivyo alivyochagua Allah kukileta kwa namna hii, basi ujue ndio kwenye khairi yetu. Hiyo moja, hakosei wala hababaishi wala hajaribu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amekileta kitabu chake hiki kikiwa ndani yake pana sheria zilizopita ili kuthibitisha uwepo wa sheria yake tangu uwepo wa Adam. Binadamu kama leo ingekuwa ni Muhammad peke yake, ingepita kwenye akili yake kwamba labda Mungu huyu ni wa ummati Muhammad peke yake, lakini Allah kaanza tangu habari ya Adam kuthibitisha uungu wake wa bashari mwenyewe, yani albasharia kamila wa mwanadamu yoyote, Mungu ni huyu mmoja. Lakini la pili, kuthibitisha kustahiki kwake kuabudiwa na kustahiki kwake kutunga sheria kupitia kwanza sheria ambazo kwamba ziko pamoja ni zile zile, ikiwemo ya kwanza ni ibada. Wote wameambiwa umwabudu Mungu. Mitume yote ukiangalia katika visa vilivyokuja kwenye Qur'ani vimezungumzia kwamba amri ya kwanza anibudullah, mwabuduni Mungu. Lakini katika huo utunzi wa sheria mbalimbali ambazo kwamba kwenye Qur'ani imebainisha visa vyake, huyu hiki halali, hiki haramu, kikaja kwa huyu kile kile, huku haramu, hiki halali, kuonyesha Mwenyezi Mungu ni mukhtar, manake ni mwenye khiari, afanya atakavyo, fa'alun lima yurid. Tabia ya mwanadamu huwa anaathirika na habari za watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia kupitia kumuumba kwake mwanadamu, kumjua tabia ya kimaumbile, wakati fulani wewe unatakiwa kupata elimu fulani, basi ukiletewa kwa njia ya habari, kwa njia ya kisa, unaathirika zaidi kuliko hata ikiwa ni kwa njia ya ilqa moja kwa moja, kuwa unapewa taarifa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote kuleta hivi visa ni kwa maana maalum. Hata wakati fulani unaweza ukaona mbona pana visa kama vyajirudia, bado ukirudi kwa mujibu wa maulama waliofanya tahlili ya visa vya Qur'an, hata vikijirudia huwa maana iliyoko kwenye tajo la kwanza likijirudia huwa tofauti na huwa kuna malengo ya ziada. Na vile vile mwanadamu anaathirika kupitia visa hivi kuona kiasi gani watu wamestruggle, vipi wamefanya tadhhiya. Lakini vile vile kupitia visa hivi Watu wanajenga imani, wanajenga thabati katika taa, kwa sababu wakati fulani unafika mahali unatoa mfano, mbona nabii fulani alipata matatizo kuliko hata mimi na mimi ni wapi kwa wapi. Kwa hiyo uwepo wa visa katika Qur'ani havikuja hivi hivi bure, kwamba hakuna vya kuandikwa ndio labda Mungu akajaza habari za mitume yake ya nyuma, bali ameileta kwa mujibu wa haja ya mwanadamu ya visa hivi. Mitume 124,000, kama kila mtume angeandikiwa habari yake ingetosha hii kitabu? Toshi. Hawa mitume michache iliyoandikwa habari zao ndani ni kwa mujibu wa haja ya huyu mwanadamu itakomsaidia katika kuzielewa hizi sheria na kuzifuata na kuwa na nguvu ya kutetea. Sasa tuko katika habari za na Nabii Allah Daud na Suleiman, ambao kwamba jana tuliona aya ya 80, ya 78 na 79, ambao kwamba ilionyesha kisa cha wale watu waliokuwa wamehasimiana, mtu mwenye shamba na mmoja mwenye wanyama, ambao kwamba waliingia usiku na kula yale mazao. Hukumu ya kwanza ya Nabii Allah Daud ni kuchukuliwa wanyama apewe mwenye shamba kama fidia ya vile vilivyoharibu. Lakini hukumu ya pili aliyoitoa Nabii Allah Suleiman, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameisifu kwamba ni kwa ufunuo wake, fafahamnaha Suleiman, ni kwamba ikaja yule mwenye mbuzi apewe jukumu la kuendesha lile shamba na kurudisha katika hali yake ya kawaida, na huyu mwenye shamba achukue mbuzi apate faida ya maziwa na kujiendeshea na kujikimu maisha yake mpaka lile shamba likae sawa. Na tukasema hiyo ndio iliyofanana iliyokuwa bora, haimaanishi ile ilikuwa imekosewa, bali ni hukumu iliyokuwa uadilifu zaidi. Pia vile vile tukaona Nabii Allahi Daud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya sifa yake ilikuwa ni kwamba katika dhikri zake ilikuwa ndege pamoja na majabali yanamsabih pamoja na yeye. Ni kama vile alikuwa akianza kumsabih Mwenyezi Mungu, alafu wale wanyama wale ndege pamoja na majabali yanaraddid, yanarudia. Leo tunaingia aya ya 80 ambayo kwamba bado inazungumzia Nabii Allah Daud. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Na tukamfundisha yeye Daud kutengeneza nguo za vita. Hapa amekusudiwa dira. Dir ni ile nguo ya kivita ya kuzuia kupigwa mshale, panga, ndio dira, kwa kupitia madini ya chuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha namna ya kulainisha chuma na kukifanyia aina fulani ya muundo, na yeye ni kwa mujibu wa tarikhi, yeye ndio mtu wa kwanza kutengeneza dira, kutengeneza nguo ya kinga ya kwenye vita. Lituhsinakum min ba'sikum, ili kuhifadhini nyinyi wakati wa kupigana kwenu. Fahal antum shakirun, je, nyinyi ni wenye kushukuru? Hapa katika aya hii kuna mambo ambayo kwamba tunajifunza nayo. Kwanza kabisa, ittikhadh al-asbab, yani kuchukua sababu katika maisha, nayo ni amal yad. Nabii Allah Daud alayhi salam katika vitu ambavyo kwamba yani amesifika navyo, alikuwa akifanya kazi kwa mkono wake na alikuwa kila jasho lake, na katika moja ya kazi ni hii alikuwa akiifanya, moja ya kazi yake. Lakini hata mitume mingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kwamba wao walikuwa ni mitume yake, hakuachia kwamba ukishika jambo lake iwe wewe uchukue asbab. Asbab ziko pale pale. Mfano mitume kama Adam alikuwa mkulima, tabani lazima aanze na kazi hiyo ili apate chakula. Wakati yuko peponi, si vitu vyote aletewa. Akija duniani ataletewa na nani? Alima, akalima. Lakini Nuh alayhi salam alikuwa najjar, alikuwa ni mseremala.
Na kama Talut alikuwa dabbagh, ni mtu wa kufua hizi ngozi, kuzitengeneza ngozi, kuzifanya kuwa zinafaa kutumika kwenye matumizi mengine ya kibinadamu. Kwa hiyo mitume ilipita kwenye kazi za kujitegemea, na hii ni moja ya policy au mwongozo wa Uislamu, al-ihtiraf fil amal, kuwa na kazi ambayo kwamba inakuletea riziki ni sehemu ya ibada, kwa sababu Uislamu unapiga vita uvivu, unapiga vita omba omba. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu almu'min almuhtarif almuta'affif, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mu'min mwenye kazi maalum, halafu mwenye kujiheshimu, hana omba omba, anapambana na kile anachokitafuta, akikipata kimtoshe, na kile hakimtoshi bado anajizuia na kuomba. Wayabghadhu as-sa'il al-mulhif, anamchukia omba omba, halafu tena haswa akiwa na sifa ya ilhaf, maana ile kila siku anashadidia yeye omba omba omba, yani kama ukimwambia huna pia itakuwaje huna? Huyo anachukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yote haya kwa sababu Mwenyezi Mungu amedhamini maisha ya watu, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wewe swala ni asbab tu, wewe ni kutafuta. Tatizo lako wewe umeona kutafuta ndio kuomba ndio njia rahisi nyepesi, haina taklufa, haina jitihada kubwa, ni kiasi swala la kuondoa haya tu. Na kweli umekuwa huna haya, ndio maana ukafanya hivyo. Sasa Uislamu unapiga vita, bali imeweka kwa mtu kama mvivu, mtu mvivu ambaye kwamba ana sababu zote za kufanya kazi na hataki kufanya kazi. Hata kwenye zaka hutaki kumpa zaka, hatakiwi kupewa. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba anakuja ameifanya kazi ya ombaomba ni kazi yake, hawa tuwapige vita jamani, hawa hatakiwi, kwa sababu ile ni kazi, ni nguvu kazi inayopotea bure. Yule alitakiwa afanye kitu cha kuzalisha, na wewe kile unachompa yeye kiwe kizalishe kingine, kifanye jambo lingine la maendeleo. Wampa yeye akale tu halale, wakati yeye alikuwa na uwezo wa kufanya jambo likao. Kwa hiyo yenyewe inadumaza uchumi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya mwanadamu kuwa ni khalifa wa ardhi. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa kazi yake ni kuitengeneza ardhi. Moja majukumu yake ni kuja kuifanya imaratul ardhi, kuitengeneza ardhi, kuimarisha, kuitoa mahali ilipo, kuipeleka mbele. Nabii Allahi Daud ameanza na kujikinga vitani kukutumia, wakati watu wanapigana bila dara, bila kinga ile, bila sijui tuita nguo gani, nguo ya kinga. Lakini leo ulimwengu kupitia ilmu wamefika wapi katika kujikinga? Sasa hivi kuna detection, yani na kuna vitu vina detect, yani vinazuia, vinatoa ishara hata ya mashambulizi. Kuna sasa hivi ulimwengu ulipofika, hata ulimwengu, yani technology, mwanadamu kwa ilmu hii ambapo kwamba tunaita ni sehemu ya kudra, uwezo aliopewa na Mungu kuja kuifanya hii ardhi kuwa ni amira. Leo ukitaka kushambuliwa kama ni kombora, huku patalia alam, unatoa alama kwamba kuna kitu kinakuja kibaya, alama inakuja, ishara, elimu. Sasa angalia tulipotoka kujizuia na kupata madhara kupitia kwa vya kuvaa mpaka kuwa na ala, kuna na vyombo ambavyo kwamba vinatumia teknoloji, hata madhara ikiwa ni masafa bado unajua kwamba kuna madhara yanakuja. Kwa hiyo ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala kamleta mwanadamu akampa al-qudra, nayo ni ilmu. Na maana challenge walioitoa malaika pale waliposema Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wewe waleta watu watakao kufanya ufisadi na watakao mwaga damu, wakati malengo makubwa wewe ni kusabihiwa na kutukuzwa. Sisi twayafanya hayo. Huyu mwanadamu utakayemleta ataya pamoja na kukuabudu, lakini shughuli shaghil kubwa itakuwa ni kufanya ufisadi katika ardhi na nini na kumwaga damu, na ndio ulimwengu tunaoishi leo. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi najua yale ambayo kwamba hamyajui. Waallama Adama al-asma, Mwenyezi Mungu akamfundisha majina Nabii Allah Adam ya vitu ambavyo kwamba ni ishara ya ilmu. Vile vitu ni vitu ambavyo kwamba ni vya kuja kutumia yeye mwanadamu, ni ishara ya vitu viwili. Kwanza ni elimu, kuwa anavijua ni vitu gani na vya kazi gani. Halafu ni kwamba mwanadamu kaulizwa vile anavyo kwamba vitamhusu yeye katika maisha yake, kwa sababu uvumbuzi wake watakiwa ufanyike katika vile vinavyomuhusu na maisha yake. Si tumeelewana? Wewe akhera utavumbua nini? Katika maisha ya ghaibu utavumbua nini? Elimu yako itagusa nini? Haivuki popote baada ya wingu. Labda ulimwengu huu wa leo tumefika, tuwapeleka vyombo nje ya sayari yetu ya dunia, bado hatujaanza kuwa tuwaweza kwenda wenyewe nje ya sayari ya dunia, japo kwenye mwezi tumefika, mwanadamu kafika kakanyaga. Lakini alhasil tunachokuja, Allah subhanahu wa ta'ala kampa mwanadamu uwezo wa kuishi duniani pamoja na uwezo wa kuendeleza huu ulimwengu. Ndio khilafa yenyewe, ndio kuwa wewe ni nani? Ni khalifa katika hii ardhi. Ndio maana mwanadamu anaendelea kuwa na ubunifu, anakuwa na kuendelea kutoa, kuleta vitu, kubuni vitu ambavyo kwamba daima malengo ni kuboresha na kurahisisha maisha. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kwamba na la pili tuliyosoma ni kwanza, yani asbab. Nabii Allah Daud alikuwa akifanya kazi ya mkono kutafuta maisha, lakini pili, Mwenyezi Mungu alionyesha kwamba yani kuna mabadiliko na mabadiliko kupitia elimu ambayo kwamba ndio chanzo kikuu cha uwezo wa watu kuendelea kuishi na kuboresha maisha yao. Wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun, na tumemfundisha yeye kutengeneza nguo za vita. Lituhsinakum min ba'sikum, na tumemfundisha yeye kuwatengenezeni nyinyi nguo za vita. Lituhsinakum min ba'sikum, ili zikuhifadhini wakati wa vita au wakati wa kupigana kwenu. Fahal antum shakirun, je, nyinyi ni wenye kushukuru? Wali Suleiman arriha. Baada ya kuona hili la Nabii Allahi Daud, sasa tunakuja katika ishara kubwa ya uwezo wa Mungu kumpa mwanadamu kwa upande wa Nabii Allahi Suleiman. Nabii Allahi Suleiman ilikuwa zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme, ufalme ambao kwamba hata yeye mwenyewe aliomba asipewe mwingine yote baada yake. Na kweli ni ufalme mkubwa kuweza kuyamiliki majini na mashaitani, upepo uliokuwa unakaribia kuwa na nguvu ya kimbunga, sio upepo huu la kimbunga kinachoweza kuzoa na kusafirisha vitu vizito. Si ufalme mdogo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema katika Surat Sad, wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nipe mimi ufalme ambao kwamba hutouelekeza kwa yoyote baada yangu. Yeye ni mtume, alikuwa anafanana na nini, manake na power hii, kwa sababu ni mtume, hafanyi ujinga, hafanyi makosa, hafanyi jeuri. Hii kama power hii leo ya kisilaha tuangalia mwanadamu alionayo na power ya kielimu, angalia tunavyodhalilishana. Kuna baadhi ya mataifa tumefika sisi ni wanyonge mpaka tuwe twaletewa sheria wanazozitaka wao ndio tuzifuate, iwe twataka hatutaki, twazipenda hatuzipendi.
Mwanadamu ndivyo alivyo. Hata yani hiyo unazungumza kwa daraja ya kitaifa, lakini hata daraja ya baina mawasiliano au mafungamano baina mwanadamu na mwanadamu mwenzake, anapokuwa mmoja, tuchukue daraja ya chini kabisa ya wanafunzi. Wanafunzi mara nyingi watoto wa form 1 kuna kitu kinaitwa bullying, eh? Wakiingia kuna ile vitisho na kufanywa kwamba jinsi ni mdogo na walikuwepo ni wakubwa wana nguvu. Yafika mahali mtoto wa form 1 aambiwe ale kachote maji, kanifulie nguo. Watoto wale form 4 na form 2, form 3 wanakuwa wana nguvu. Ndio tabia mwanadamu, akimwona mwenzake dhaifu na yeye ana nguvu, akiwa hana itidal, hana manake msingi wa kumfanya awe mwadilifu, anakuwa na innal insana la yatgha an raahu istaghna. Anapokuwa amejikamilisha mwanadamu ana tabia kufanya jeuri. Kwani kwa nini leo tuna udikteta? Kwa nini tuna usultani? Kwa nini tuna mambo mengi, uonevu? Ni pale unapojiona hakuna mtu anaweza kurudi kwangu. Lakini mambo akibadilika kidogo tu pap, utamuona mtu arudi kwa Mungu kwa dua, ama ikiwa ni kwa watu wake arudisha demokrasia kwa kuona atapinduliwa au utafanya nini, pale anapoona hana hila tena, hana mashiko, vitu vyote akivishika vifanyaje, vyateleza, hana mashiko, utamuona arudi. Hii ndio tabia ya mwanadamu. Sasa kwa upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa Nabii Allah Suleiman uweza huu ni kwa sababu mitume kwanza haikosei, ni maasumu. Si kama angekuwa amepewa mtu mwingine wa kawaida yoyote. We Karun tu Namrud ambao kwamba ni watu wa kawaida, walipewa mali, walipewa na uwezo. Angalia jeuri walioifanya, mpaka jeuri dhidi ya Mungu, mpaka Firauni kusema ana rabbukumul aala, kama kuna Mungu basi mimi ndio top wao. Jeuri. Sasa Nabii Allah Suleiman, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika alivyompa alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wali Suleiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na Suleiman tulimpa yeye au kumsahilishia yeye upepo wenye sifa ya kuwa kama kimbunga. Upepo si upepo mdogo wa kupeperusha makaratasi, upepo wa kuharibu au kurusha vitu, kuhamisha vitu vizito. Tajri biamrihi ila al-ardi allati barakna fiha, unakwenda kwa amri yake Nabii Allah Suleiman. Tumemwezesha sisi, lakini ni amri yake kweli. Upepo nenda, wenda kwa amri yake, lakini kuwa upepo unatii amri na una nguvu ya kufanya hivyo ni sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila al-ardhi allati barakna fiha, kwenda katika ardhi ambayo kwamba tumeibarikia. Wa kunna bikulli shay'in alimin, na kwa kila jambo sisi tulikuwa tunalijua. Si kwamba tumempa madaraka, tumempa uwezo ikawa anafanya mengine hayajui. Ni sehemu ya udhaifu wakati fulani kwenye mauongozi wa wanadamu kwa wanadamu, kwa wale ambao kwamba umewapa majukumu kufanya wewe huyajui mengine, umewapa majukumu wakafanya mengineyo ambayo kwamba wewe huyajui. Ile ni sehemu ya udhaifu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo hakuna. Kwa Allah hakuna. Yote aliyokuwa akiyafanya Nabii Allah Suleiman katika matumizi ya uwezo aliokuwa na Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiyajua. Mwanadamu akipewa madaraka leo anakaa waambiwa labda kuna tume maalum imechukuliwa, imetolewa ikachunguze, ndio yaambiwa bwana huyu alitumia madaraka vibaya, matumizi mabaya ya madaraka, anapelekwa mahakamani. Wakati huo ukakaa miaka, alikuwa hatujui, serikali itasema alikuwa hatujui. Na kweli mwisho wa yote serikali ni binadamu, binadamu hawezi kuona kila kitu, sio Mungu. Mengine atayafanya kwa njia za hila, lakini kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote, kwa nia njia naye, kuanzia yeye Nabii Suleiman mpaka sisi alichotupa iko kidogo kiduchu katika rehema zake, basi pia anajua kila tunavyotumia.
Wa kunna bikulli shay'in alimin, na alikuwa kwa kila jambo sisi ambacho kwamba yeye anayafanya sisi ni wenye kujua, bali sisi ndio ambao kwamba tunampangia. Wa minashayatin, na katika mashaitani ambao kwamba Nabii Allahi Suleiman alikuwa ana uwezo wa kuyakontrol, ya kuyadhibiti, kuyatuma, kuyapa kazi. Man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalika wa kunna lahu hafidhin. Kwanza kumbuka, kabla tujaingia kwenye kazi za mashaitani, katika sehemu ya kazi ambazo kwamba alikuwa akifanya mashaitani, Nabii Allah Suleiman alikuwa akitoka kuja katika majlisi yake, alikuwa ndege wanamfuata na kumzunguka, kama ni mtu aliyopokelewa na wanajeshi wake wanakuja kusikiza kutii amri yoyote itakayotoka pale. Na alikuwa akitoka nyumbani kwake kwenda sehemu ya kazi yake, majini mashaitani wote wanasimama, hawakai mpaka amekaa yeye. Tiifu. Ndio utakuja ona maana wa kunna lahum hafidhina, na sisi kwake tulikuwa wao ni wenye kuwahifadhi. Wamehifadhi nini? Allah subhanahu wa ta'ala amewahifadhi hawa kwa Nabii Suleiman kwa lipi? Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minashayatin, na katika mashaitani, man yaghusuna lahu, kuna ambao kwamba walikuwa wakienda kina cha chini. Ghawas ni submarine ile, ghasa ya ghusu, kwenda deep katika maji. Walikuwa wakienda chini ya maji kina kirefu kumtafutia lulu na madini mengineyo yanayopatikana chini ya kina au kwenye kina kirefu cha maji. Wa minashayatini man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik, na walikuwa wakimfanyia kazi nyinginezo. Kazi nyinginezo katika surati 7 Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja, ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil wa jifanin kaljawabi wa qudurin rasiyat. Walikuwa wale majini na mashaitani walikuwa wakitumwa kama wafanyakazi wengine, wakifanya kazi anazozitaka. Ndivyo alivyosifu Allah subhanahu wa ta'ala, ya'maluna lahu ma yasha, walikuwa wakimfanyia kazi anayoitaka Nabii Allah Suleiman, min maharib wa tamathil wa jifanin kaljawabi wa qudurin rasiyat, kama vile kujenga mihrabu, yaani majengo mazuri ambayo kwamba yanakaribia kama ni kasri, vile vile masanamu, vitu vyovyote ambavyo kwamba ni vya kuchonga au ni vitu ambavyo kwamba ni kitu cha kutengenezwa. Vile vile mabwawa ya maji ambayo kwamba ina mfano wa hodhi, walikuwa wakijenga mashetani na majini kwa amri ya Suleiman alayhi salam. Wa qudurun rasiyat, na qudur manake masufuria makubwa ambayo kwamba yako sehemu moja, ni yale mikubwa yasiyohamishika ovyo ovyo, thabita. Sasa ni vitu vya kawaida vya matumizi ya kibinadamu, lakini alikuwa akiwatumia kwa amri yake na vile atakavyo. Huo ndio uwezo aliopewa mwanadamu, alqudra, na ndio maana akastahiki kuwa ni khalifa, kwa sababu katika sehemu ya nguvu aliopewa na Mungu ni ile taskhiri ma fil ardh, kufanya vitu vyote vilivyoko katika la ardhi ni musakhar lahu, kwamba vinamtumikia mwanadamu, mpaka jini anamfundisha, anampa ilmu. Unasikia huyu ni mwalimu wa majini na anayatuma yanafanya kazi. Wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalik, na katika mashaitani kuna wanaopiga mbizi kwa ajili yake wakachukua vilivyomo chini ya ardhi naye kuleta vile ambavyo ni vitu vya thamani vilivyoko chini ya ardhi. Wa ya'maluna 'amalan duna dhalika, na wanafanya kazi zaidi ya hizo. Wa kunna lahu hafidhin, na sisi kwake yeye Ni wenye kuhifadhi. Hapa maulama wakasema hafidhina lahum min an yufsidu amalahum, tumewahifadhi wale majini usije ukaharibu kazi zao, au yuhiju ahadan min bani adam fi zamani Suleiman, au wasije wakawadhuru wanadamu, kwa sababu kama walikuwa wanatumwa kazi za kawaida na Nabii Allah Suleiman, manake wana nafasi ya kuwa karibu sana na nani? Na wanadamu. Katika hifdhi yao Allah, hifdhi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwahifadhi hawa ni kwamba wasiwadhuru wanadamu. Waqila hafidhina an yahrubu au yamtani'u, kwamba wamehifadhiwa wale majini msije wakapotea wakakimbia au wakajizuia wasifanye kazi wanazoamrishwa. Au hafidhnahum min an yakhruju an amri, pia imekuja maana kwamba tumewahifadhi wao wasije wakawa hawatii amri, ikawa akisema Nabii Allah Suleiman hawamsikizi. Na fi'lan, kama sio nguvu za Mungu za utiifu wa majini kumsikiza Nabii Allah Suleiman, Suleiman angewafanya nini wale majini kama yeye si binadamu tu? Ndivyo sivyo? Nabii Allah Suleiman ni nini? Ni binadamu tu kama mimi na wewe hapa, lakini kudra, power ya Mungu, power ya Mungu ndio iliyomfanya wale wamtii, wamuogope, wamsikize na wafuate amri zake. Sasa hilo lathibitishwa na Mungu, anasema wa kunna lahum hafidhin, sisi tulikuwa tunawahifadhi hawa. Wali Suleimana riha asifatan, na Suleimani tukamsahilishia yeye upepo wa kimbunga. Tajri biamrihi, unakwenda kwa amri yake. Wakati maulama walikuwa wanasema Nabii Allah Suleiman alikuwa akienda mahali popote kwa kupitia upepo, bali katika riwaya zinasema pamoja na kwamba kuna uwepo wa Israiliyati nyingi, lakini kwamba katika safari zake za kivita alikuwa wanajeshi pamoja na silaha zao na mahitaji yao, wao walikuwa wakisafirishwa na upepo tu. Safari za miezi kwenda mwezi kurudi ni upepo tu, asubuhi na jioni watu wamerudi kwenye makazi. Hii ni kudra, uwezo mkubwa. Tajri biamrihi, ulikuwa unakwenda kwa amri yake. Ila al-ardhi allati barakna fiha, kwenda katika ardhi ambayo kwamba tumeibarikia. Wa kunna bikulli shay'in alimin, na tulikuwa sisi kwa kila jambo ni wajuzi. Wa minashayatini man yaghusuna lah, na katika mashaitani kuna ambao kwamba walikuwa wakipiga mbizi kuzama baharini kina kirefu kwa ajili yake yeye. Wayamaluna amalan duna dhalika, na walikuwa wakifanya kazi nyinginezo basi na hizo. Wa kunna lahum hafidhin, na sisi tulikuwa ni walinzi wao tukiwalinda na kuwahifadhi. Kwenda kesho tutaanza na habari Nabii Allah Ayub biidhnillahi taala. Kwa kipindi hiki ambacho kwamba kimebaki, tuangalie japo kwa haraka haraka baadhi ya maswali yaliyokuja katika mambo ya wakfu. Leo tunaanza na swali linasema, naam, swali la kwanza anasema katika mji pana nyumba takriban 70 na ule kijiji kile tuseme hakina msikiti ambao kwamba watu wataweza kuswali kwa pamoja. Sasa pana ardhi ambayo kwamba ilitolewa wakfu sio kwa ajili ya msikiti, wa mambo mengine. Sasa hao jamaa wanaona kwa nini tusijenge msikiti kwenye eneo hili, hasa kwa sababu sasa hivi ile eneo liko karibu na makazi yetu. Tukitaka kuja kumsikitini hata alfajiri tunaweza kuja vizuri kwa amani. Je, Wanao uwezo wa kuifanya wakfu ule ambao kwamba si wakfu wa msikiti na kujenga msikiti? Madam wakfu haukuwekewa msikiti, basi si sahihi kujenga msikiti. Maulama wametoa ikiwa hawakutakuwa hakuna budi, hakuna eneo munasib linalofanana zaidi na kukaa msikiti zaidi ya hapo, hawana sehemu nyingine, sehemu nyingine yote itakuwa pana uhatari au kwamba tutakosa kitu fulani, basi ni kwa kutoa ardhi nyingine ambayo kwamba itakuwa na kima, thamani kama ile, na kama ilikuwa inatia pato pesa, basi kipato chake kiwe kile kile, ili kidhamini kile kilichowekewa wakfu. Lakini haimaanishi kwamba swajenga msikiti, wataka nini wewe zaidi ya msikiti? Pengine imewekwa wakfu kwa ajili ya kuweka sanda na msikiti wako kwa wapi, si ndio? Lakini bado heshima yule aliyechagua inalindwa katika sheria. Kwa hiyo inabidi ikiwa hakuna budi, itatafutwa ardhi ambayo kwamba itakuwa na thamani kama ile na ina uwezo wa kuzalisha fedha kama ardhi hii, ndio hapo tujenge msikiti na kule lile lilowekewa wakfu liendelee kupata faida. Swali jingine hapa anasema mtu amefashafariki, lakini aliweka ardhi wakfu kwa ajili ya makazi ya warithi wake. Katika ile eneo ambalo kwamba warithi wake wamejenga majumba, kuna eneo la wazi halijajengwa. Sasa jamaa wamekuja pale wanasema, bana, sisi tunalo tatizo, tukipata wageni hatuna pa kuwaweka, haswa maeneo mengine kuna sehemu ya wageni kushukia, au maeneo ambalo kwamba watu wanakaa kama majlis seble, shughuli zote, kama watu wakifiliwa wanaenda eneo hilo, au ukiwa na furaha watu kula chakula wanakula eneo moja. Sasa hatuna ili eneo, hatuna jambo hili katika kijiji chetu hiki. Sasa wanaona eneo lile ni munasib kwa sababu ni eneo ambalo kwamba liko karibu na watu, lakini limewekwa kwamba ni wakfu kwa ajili ya familia yake wale. Nini hukumu ya kujenga wakfu, kujenga tena seble ambayo kwamba wao wamesema wataifanya pia kuwa ni wakfu, ili sije mtu akawa ni ya mtu binafsi tena, itafanywa kuwa ni wakfu. Lakini sasa mshikalia ama tatizo lipo, ardhi ni wakfu kwa ajili ya familia, si ndio? Sasa wanataka kuifanya kwa ajili ya watu wote. Je, itafaa? Itafaa ifai? Wakfu na wao pia wataifanya hii majlis kuwa ni wakfu, hawajabadilisha. Sasa tuje kwenye jawabu. Ikiwa wale kwamba wamewekewa wakfu wenyewe wanahitaji pia huduma hiyo, wenyewe pia wenyewe wana shida nayo, basi itatumika kama fursa, kama mlango kwamba itafaa, kwa sababu wao wenyewe pia wanahitaji. Na katika mahitaji muhimu ya maisha ya watu ni maeneo ambayo kwamba watu wanakaa pamoja, kwa sababu kama leo ulimwengu wa leo tuna masuala ya sitting room, akija mgeni unampokea. Majumba mengine yalikuwa hamna hivyo. Majumba ya zamani ni vyumba tu. Haya mambo ya sitting room, living room ni mambo ya kisasa ya mipango ya ukija mgeni umweke mahali maalum na nini, maboresho. Sasa zamani ilikuwa mtu mwingine walala misikitini, ndio maana misikiti ya zamani ilikuwa na vyumba vya kulala wageni. Mtu apokelewa huko msikitini, akija nyumbani yeye nkula na kuondoka. Sasa ikiwa hao wenye huu wakfu wao wenyewe pia kumbe hawana hata hiyo sehemu, basi huo ni mlango, sharti kwamba na wao wana haja au wana shida nayo ile jambo, basi itafanyaje? Itafaa. Swali jingine, na inshallah itabidi liwe la mwisho. Ardhi ndani yake kuna kisima.
Na huyu aliyechimba hiki kisima alikitengeneza kisima kwa ajili ya wakfu, kwa ajili ya unaopita njia. Ni eneo la barabara, eneo sio la barabara, ni eneo la njia za watu. Barabara maana yake lami kama hivi sasa hivi. Zamani njia maana yake sehemu wanaopita watu kwa miguu ama kwa wanyama. Sasa hapa imewekwa kwa ajili ya watu sehemu ya kupata maji na pia eneo la kupumzikia. Kaliliandaa kidogo kuweka kivuli nini nini na maji. Ndio kitu, ndio huduma muhimu kwenye safari za wakati huo katika azama za zamani. Sasa kwa sababu mambo yamebadilika, kwanza watu sasa hivi watembea na magari, hakuna anayepita na punda wake wala ngamia wake wala farasi wake. Pili, hata hiki kisima chenyewe kimefanyaje? Kimekauka. Sasa wanasema wana fikra eneo lile, kwa sababu sasa hivi lishazungukwa na watu, ni eneo zuri, limepita mpaka barabara, tuna uwezo wa kujenga nyumba ambazo kwamba tutazikodisha, tutapata pesa, halafu tuna uwezo zikaisaidia hizi pesa ima kufanya repair ya misikiti au kufanya kheri katika njia za kheri kama vile kusaidia maskini au wanaosoma au kulisha watu siku maalumu. Nini hukumu ya hali hii? Kisima kimewekwa wakfu kwa ajili ya wanaopita njia na eneo lile kwa ajili ya watu kupumzika. Hivyo vitu havipo tena. Sasa tunataka tujenge nyumba katika ardhi ile ili isaidie msikiti au watu. Nini hukumu? Aljawabu, tumesema wakfu ni kama yatima, inachungwa ndani yake maslaha. Madam maslahi sasa hivi ni kuendelezwa kwa kujengwa wahadati sakania, kujengwa nyumba, basi ifanyike hivyo, lakini matumizi yake baina ya kwenda msikitini na kuwapa watu maskini, ipi bora? Ipi hapa utaikuta inafanana na asli ya wakfu? Baina kujenga, kuhudumia msikiti na kulisha maskini, ipi inafanana na wakfu wake wa asli? Eh? Msikiti. Mwingine kulisha maskini. Nani asema msikiti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Msikiti 8. Asante. Msikiti aingia maskini na tajiri, wafanya ibada watu wote, lakini maskini, wanaosema maskini ni tuone waliosema maskini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, turufu hii 8, 8, 8. Hii ya kulisha maskini inafanana zaidi ya asli ya wakfu, kwa sababu kumsaidia mtu direct ni kumsaidia mtu maisha yake kuishi. Ama msikiti, Mwenyezi Mungu amejalia ardhi ni tahur. Msikiti ni urasmishaji tu jamani, msikiti ni urasmishaji wa eneo la ibada, lakini asli, mahali popote unaswali, mahali popote unaweza kufanya ibada. Si tumeelewana? Sasa kwa kuwa ile ilikuwa ni kumnywisha maji mtu mwenye shida ya maji na kumfanya aweze kupumzika mtu ambaye kwamba kachoka, vinafanana sana asli ya wakfu huu kumuondolea mtu shida ya aliyekuwa na njaa na matatizo. Si tumeelewana? Kwa hiyo jawabu si kwamba kujenga msikiti atakuwa umepata dhambi, lakini inayofanana au la wakfu huu ufanywe kwamba ni kwa ajili ya kusaidia maskini na mafakiri. Wallahu aalam. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tada fina wala min bainina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layl wa atraf an-nahar على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.